Wakati wote mimi baba aliniacha na elimu ya darasa la 7 na uwezo wake uliishia pale. Kwa hiyo hata pale nyumbani mimi ni kitabu cha familia yangu, na huwa nawaambia don't give up when you are still live. Nilipomaliza form 4 huko kwingine nimesoma soma vikozi vidogo vidogo, lakini I was not satisfied kwenye lengo langu la maisha.
Hujambo na karibu katika channel ya Ajefarms, mashambayanayotembea.
Makofi mengi sana kwa mheshimiwa mgeni rasmi anapofika hapa. Makofi mengi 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 sana. Karibu sana mheshimiwa, the podium is yours. Asante.
Naomba tukae. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Majina yangu naona yako hadharani kabisa. Huwa napenda tu kuongezea kaeneo kadogo kwamba waziri mkuu mstaafu wengi wana confuse kwamba ni baba yangu. That is my brother. Yule ni kaka yangu. Ila kuna maili kidogo, yeye wa kwanza, mimi wa sita. Kwa hiyo huwa mara nyingi natunza kumbukumbu hizo kwa ajili ya kuliweka vizuri. Ndugu yangu Godian Dianka, mratibu mkuu wa programu ya Think Smart na mshauri wa masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Padre Michael Gaula, paroko wa kanisa la Roman Catholic Dodoma. Dr. Leonard Bakize, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mkurugenzi wa EWCP. Dr. Ibrahim Mdashir, mkurugenzi wa Ajefarms. Ndugu watoa mada wa leo, viongozi wa dini mliopo, washiriki wote wa semina hii, nimepata bahati ya kusikia mliopo. Tunao makundi ya wajasiriamali, tuna makundi ya wafanyabiashara, tuna makundi ya wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali, vyuo mbalimbali. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa na siku hii. Kwangu mimi naiona ni siku pekee kabisa ya kipekee katika historia ya maisha yangu. Mbele yenu naitwa Geoffrey Mizengo Pinda, naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Namsaidia Mheshimiwa Deo Ndejembi ambaye ndio waziri wetu. Kwa ujumla wake, maisha ni kupanga, na kupanga ni kuchagua. Mtu anachagua aina ya maisha anayotaka, na akishaamua mfumo wake wa kuishi ambao ndani yake unatawaliwa na malengo. Kwanza uhakikishe unakubali huo mpango wako mwenyewe, maana umejiwekea mwenyewe bila msukumo wa mtu. Unauheshimu mpango wako na unausimamia. Wengi sana kama watangulizi walichosema, tumekuwa kila unapojipangia jambo la kutoka nalo, tumekuwa wepesi sana kushawishika, kubadilika na kuanza kupoteza zile direction zenu. Ni kweli mtu wa kwanza anayeshika malengo yako anaweza kuwa mzazi wako, angetamani uwe fulani. Wakati anapokuchukua wewe kukupeleka darasani, darasa la kwanza, wewe hujui chochote kinachokupeleka darasani, na unakwenda pale, si kwamba una jambo liko kwenye malengo yako. Ni mtu mwingine aliyebebeshwa dhamana hiyo, anajaribu kuyatengeneza mapito ya malengo yako ya kesho.
Kwa hiyo baba anaweza akakusaidia na mama wakakupeleka, wasiwe na uwezo mkubwa sana, wakakufikisha hata darasa la saba, lakini wanakuwa wameshafanya jambo kubwa sana. Ukifika la saba pale pana vitobotobo vingi sana, navyo vinakuhitaji sasa, kwa sababu uko darasa la saba na umeshapata ufahamu wa kutosha, uwe na uamuzi kitobo gani upite, kwa sababu huo ndio uliokuwa kima ambacho serikali yetu ilisema mtu akifika la saba angalau anaweza kujitambua kuishi kwa kujitegemea. Ingawa bado ukienda kwenye sheria utakuta bado huyu anahitaji msaada akafike mahali ambapo tutamtambua vizuri sana. Lakini tunaachwa hapo kwa sababu wakati huo uwezo wetu kiserikali ulikuwa ni mdogo wa kutupeleka mpaka huko juu. Namshukuru sana Mama Samia, amekuja na ndoto mpya. Elimu sasa, ukishaambiwa elimu inatolewa bure mpaka darasa la 14, maana yake tunakwenda kwenye muundo ambao utatulazimisha kama nchi nyingine duniani iwe ni compulsory stage ya kusoma mpaka unapomaliza kidato cha sita, kwa sababu sasa unasoma bure bila gharama kubwa. Gharama zipo, lakini ni zile zilizobaki kwenye wajibu wa wazazi. Kile kilichokuwa kikwazo vingi vimeondolewa, kwa maana hatuna ada, hatuna nini. Kwa hiyo inakurahisishia kuendelea na safari yako. Ndugu Dianka, mimi nikupongeze sana kwanza kwa jinsi ambavyo uko zaidi ya malengo yako mwenyewe. Uko zaidi ya malengo yako mwenyewe. Na katika safari ya maisha wako wanadamu wamepewa vipaji ambavyo vinapewa msukumo wasibaki navyo wenyewe. Na Bwana Dianka nadhani ni kielelezo. Yaani hizi akili zake alizonazo angekwenda nazo tu, na wewe unayepuyanga huko na puyanga we, dunia yako itakapokuishia ndio hapo hapo. Lakini amekwenda mbali zaidi, akaanza kuweka maandishi ili dunia imtambue, na dunia ni sisi. Tukipitia vitabu vyake tutakwenda kujenga jambo moja kubwa sana kwenye mfumo wetu wa maisha. Mimi mwenzenu huwa ni kama kakitabu kadogo hivi, ingawa sijawa na ujuzi wa kuandika vitabu na leo mmenisukuma, lakini napenda sana kusoma soma vitabu. Mimi kwa miaka 35 nimekuwa mwanajeshi wa combat na nikaretire by age. Nilikuwa namwangalia dokta pale kutoka Suma JKT, nikasema au ni mwenzangu mle ndani au namna gani? Lakini nikaretire by age. Wakati wote mimi baba aliniacha na elimu ya darasa la saba na uwezo wake uliishia pale. Na katika kipindi kile ambacho alitoa ile blessing kwamba sasa Pinda, we mwanangu nenda kahangaike, kama anavyosema mwandishi wa kitabu, mimi niliingia jeshi mwaka 85. Na wakati huo nilizaliwa 1963. It's a long lakini darasa la saba nilimaliza 78. Form 1 nilianza 92. Count a number. 95 ndio nikamaliza form 4. Wakati huo sasa kazi nimeanza 85. Kwa hiyo hata pale nyumbani mimi ni kitabu cha familia yangu, na huwa nawaambia Don't give up when you are still live. Nilipomaliza form 4, huko kwingine nimesoma soma vikozi vidogo vidogo, lakini I was not satisfied kwenye lengo langu la maisha. Kwa hiyo nikaanza chuo cha diplomasia. Pale nikasoma kuanzia 2001 hivi, nikachukua certificate ya International Relations and Diplomacy. Baada ya hapo, nataka tu tuwe kwenye kitabu cha Bwana Dianka. Mtanielewa kwa nini nasema haya. Baada ya hapo nilipomaliza certificate nika connect na diploma yake. Then 2009 nikaanza chuo kikuu Huria kuitafuta sasa degree ya International Relations and Diplomacy. Ndani ya ile kozi ile nikutana na vitu vingi sana. Kwa hiyo nimesoma International Relations, nimesoma Diplomacy and Consular Practice, nikasoma International Law, nikasoma International Economics, Conflict Resolutions and a number of subjects zilikuwa zimekuwa involved huko. Na hizo nilizianzia certificate, diploma mpaka hiyo degree yangu. Nimemaliza degree, nimebakiza muda mfupi kuretire. Lakini all the time kulikuwa na kelele nyingi sana. Na mwalimu aliwahi kusema, akatoa mfano mmoja kwamba wanaume walikuwa wanashindania kufika kwa binti mmoja mzuri sana. Lakini katikati hapa palikuwa na mazonge mengi sana. Wakati unaenda kumsaka yule bibi yule, unakutana na kelele, huyo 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 huyo, ukigeuka tu unakuwa jiwe. Sasa mimi kelele zilizoanza zilianza from kwanza watu wenzangu, na wengine ni watu wakubwa kabisa, hawakuelewa kwamba can you move from that stage mpaka huko. Na leo nimestand hapa as a deputy minister of land. Before time, mi sio mwanasiasa wa siku nyingi sana, huu ni mwaka wangu na kwenda watano, lakini toka nimeingia kwenye system hizi nimekuwa naibu waziri wa katiba na sheria, so I work over there. Na huko nilijifunza vitu vingi sana, na sasa najifunza huku kwa ardhi huko. Ardhi ni chombo kigumu sana huko bwana, kuna laana sijui, maana kila mtu anatumia lugha yake, ardhi imelaaniwa sijui na nini, lakini nikiangalia katika uhalisia sio ardhi imelaaniwa, lakini mahitaji yanaongezeka na target kubwa ni kuitumia ardhi. Kwa hiyo unakuta sasa mpishano huko pale. Nilipokuwa katiba na sheria nilijifunza vitu vingi sana kuhusu usomi wa wasomi wetu. Mwanasheria yuko pale. Hakuna watu wabishi kama wanasheria. Lakini my big interest kwenye Wizara ya Katiba na Sheria, nilikuwa natamani sana watu waelewe namna ya kutumia usomi wao kwa matokeo ya watu. Nakushukuru sana, umeandika vitabu kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Mungu akubariki kwenye eneo hilo.
Ungependa kukutana na kuchati na wataalam wa kilimo na ufugaji juu ya changamoto zinazokukabili shambani kwako? Au unahitaji kununua na kuuza mazao ya kilimo na mifugo kupitia simu yako ya mkononi? Ni rahisi, tembelea tovuti ya www.aje-farms.com. Pia utaweza kujifunza kuhusu kilimo na ufugaji bure kabisa kupitia tovuti hiyo. Je, wewe ni dalali wa mazao, afisa ugani au daktari wa mifugo na unatafuta kazi? Tembelea tovuti ya www.aje-farms.com na upate kazi sasa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu nambari 0757757968 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kupitia YouTube, Instagram, X, Facebook kwa jina la Ajefarms, mashamba yanayotembea.